Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano wa LATRA Bwana Salum Pazi amewahimiza waajiri kuwasimamia wahudumu wao kupata mafunzo na kuwasajili.
Mamlaka tunawatangazia rasmi watoa huduma za usafiri wa magari ya masafa marefu na nchi jirani waweze kuwahimiza wahudumu ambao waliowaajiri waweze kupata mafunzo kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT na Chuo cha Elimu ya Biashara CBE. Na baada ya kupata mafunzo yao, wahudumu wanatakiwa kuwasilisha maombi ya kusajiliwa na LATRA kwa ajili ya kupatiwa kadi maalum ya usajili wa mhudumu wa mabasi ya abiria. Na mamlaka kwa sasa inaendelea kusajili wahudumu wao ambao walishapata mafunzo. Pia inaendelea kutoa elimu na kuratibu mafunzo ambayo yanaendelea katika sehemu mbalimbali hapa nchini.
Kwa upande wa vyuo, kaimu naibu mkuu wa chuo cha CBE Dr. Nasibu Mramba na mratibu wa mafunzo ya watoa huduma chuo cha NIT Honesta Msaki walikuwa na haya ya kusema.
Sisi Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kwa kupitia matawi yetu manne Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya, tukishirikiana na LATRA na wadau wengine wakiwemo wamiliki wa mabasi, kikosi cha zimamoto, polisi, tunafanya mafunzo kwa wahudumu wa mabasi.
Chuo kama chuo kilianza uendeshaji wa mafunzo ya watoa huduma kwenye mabasi ya masafa marefu na mijini tarehe 5 mwezi wa pili kwa kuzingatia zoni mbalimbali kuwafikia Watanzania na kuwapunguzia gharama za kutufuata Dar es Salaam.